Haleluya. Nawapenda. Namshukuru Mungu. Nilikuwa natamani nisitoe ushuhuda, lakini ngoja niutoe ili muweke imani.
Ni sawa eh?
Ambao imani yao imeshuka wazidi kupandisha imani. Haleluya. Hii juzi tulivyochukua bahasha, mtumishi alivyotangaza mbegu, watu wenye mbegu ya 50,000.
Simama mahali pamoja mama.
Tukatoka, nikachukua ile bahasha. Juzi nikiwa pale ofisini kwangu, kuna mama nilikuwa nimesahau kwamba namdai 17,000. Basi nikanyanyua simu nikasema ngoja nimpigie. Nilivyompigia simu akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko hapa ofisini kwangu. Akaniambia anakuja. Muda sio mrefu akaja na toyo. Alivyokuja akaingia ndani. Alivyoingia akanikuta niko na wateja wengine. Basi akapenya kwenye hicho kiti changu nacho kaaga. Kidogo akatoa burungutu la hela. Akanipa 600,000.
Shangilia Bwana kwa makofi. Ngoja kidogo mama yangu, ngoja kidogo. Kwa nini watu wana wivu? Hivyo unajua mimi hata upate magorofa na magorofa nafurahia. Umesikia? Nafanyaje? Lakini wewe kinakuingia ingelikuwa ni mimi, zamu yako bado. 1 2 3, mshangilie Bwana.
Akaniambia hesabu hiyo hela. Akatoa laki. Nikahesabu kama vile nyinyi mna muda. Akatoa 100,000 nikaihesabu nikaweka pembeni. Akatoa nyingine. Nikaona kama huyu mama amesahau, mbona nilikuwa namdai 17,000. Akatoa laki nyingine nikaihesabu nikaweka pembeni. Mpaka zikafika 600,000. Akaniambia ni shilingi ngapi hiyo? Nikamwambia 600,000. Akaniambia haya, fanya kazi. Nilimshangaa Mungu. Basi yani si mnaelewa Mchaga. Wakati anaondoka nikamwambia na ile 17,000, yani nimesahau shilingi 17,000, nimesahau 600,000 nimeshapewa, alafu tena nadai eti 17,000. Mungu wangu. Basi nilipomwambia tu nani na ile 17,000, akaniambia unadai 17,000 hivi unaona ni shilingi ngapi nimekupa? Nikamwambia basi nisamee. Basi ndo akaondoka na toyo yake. Sasa ile hela sikuelewa kwamba ni anataka nirudishe, nifanyie kazi nirudishe, lakini hakuniambia chochote. Baadaye alivyoondoka nikakaa pale ofisini. Nikawa sasa namtafakari Mungu. Baadaye nikasema ngoja nimpigie simu nimuulize. Nilivyonyanyua simu nikampigia tena. Nikamwambia hii 600,000 ni ya nini? Akaniambia una wasiwasi gani? Una shida gani? Una wasiwasi gani? Fanya kazi mama. Haleluya!
Sogea sasa, geuka. Watu wanapewa pesa za bure hawataki kushuhudia, si ndio? Nyanyua mikono. Fanya kazi, maana yake ni ya kwake eti. Si ndio eh? Nyoosha mikono. Na wangapi wanahitaji fedha? Njoo Lilian. Lili mkubwa. Ehe. Kimbia kabisa mama. Leo huyo mtu aliyokuleta haki ya Mungu. Sogea. Sogea hapa hapa karibu. Sogea hapa. Simama hivi. Ndio. Nashika mikono yenu wawili. Hivi. Nyanyua mkono juu. Funga huu kamba. Fanya haraka kidogo. Endelea kufungua mahitaji. Nyanyua haraka haraka mahitaji. Mahitaji tafadhali, mahitaji. Sasa mahitaji haya ninavyoyaombea, unarudi naye nyumbani kwako. Unaenda kuhifadhi. Ukijibiwa jambo moja unatiki, si ndio? Unatiki, unatiki, unatiki. Ikifika mwezi wa 12 mwakani ndio unakuja kushuhudia kwamba yamejibiwa 7 au 8. Lakini mimi mantiki yangu uende ukajibiwe yale makubwa yasiyowezekana. Angalieni huko, angalia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natabiri sasa milioni 6. Pokeeni. Jesus Christ. Nyanyua karatasi juu. Ndio.
Inyanyue juu.